Name is Francis Odongo Asewe. Mimi ndio kijana mkubwa ya Eli Odoyo Nyachieo mwenye alipatikana akiwa amekufa kwa kanisa ya St. Joseph's Missions of Messiah in Africa kule Rongo. Ukigonjeka hakuna kwenda hospitali. Ukipata kama accident hakuna kupeleka hospitali. Ukikufa hakuna kwenda mochari. Ni kukaa hapo na kuombewa. Ukikufa hapo ni kuzikwa hapo hapo. Hakuna mambo ya kuzikwa kwa sanduku, nothing like that. Na wa like death, thunderstorm, a lot of sickness. Ukiamka
Machiegni e Otit Mach TV.
Nyaka sani story mar Shakahola en gima pok wi ji owil godo kaluwore ni en kes ma pod dhi mbele kata en kes ma pod nitiere e doho bang' sirikal kunyo jok moiki mang'eny e kama iyango ni ne gidhi e lemo kata kama iyango ni ne gidake ka gitimo lemo kata ka gitimo fasting mondo mi gidhi e polo. Kinde ma maeri en gima jo Kenya nosewinjo, pod yangore ni nitiere jo Kenya ma pod wigi bedo brainwashed kata jo Kenya ma pod jodolo moko luoko wigi kamiyogi gik ma gitimo kata nyisogi gik moko ma gitimo mamiyo ketogi kama rach kata ketogi e tho. Kinde ni eri koro wanyalo yango ni kendo manyien machalo gi Shakahola oyudore e gwenge ma Migori kendo ka kinde ni eri koro imenyo kanisa mong'ere gi nying mar St. Joseph Messiah's Church mayudore e gwenge ma Migori. Adwani mondo amiyi video mar confession mar achiel kuom vijende ma nyaka sani eri oseyango ni janyuolne nodhi e church no ero kendo ne gineno gi wang' gi kata gisebedo ka gineno gi wang' gi yo ma ji tho godo kanyo ero kendo iikogi maonge kata gi sanduku kata iikogi e kanisa no ero. Mak mana ni kapok amiyi video ni eri to ng'ato ang'ata makia kaka story ni eri dhi. E juma ni eri wang'eyo maber ni nitiere achiel kuom kanisni mano bedo raided kata mano monji gi obila. E kinde miyango ni ei kanisa no ero nores ji madhi 52 kendo jogi eki kinde mane iterogi e osiptal ne gitamore ni ok gidhi e osiptal kata gitamore ni ok tergi e osiptal mondo otimnegi check up. Mak mana ni notergi nyaka kobila kata notergi e police station. Odiochieng' maluwe kanowegi ni mondo gidog dala, ne gitamore dok kendo ne gigo kambi e ka obila kanyo ero ni gin onge kama gidhiye kata onge kamoro amora ma gidhiye ka kama ging'eyo kende kata kama ging'eyo ni gidoke en mana kanisa mane gintiere kata kanisa mane gitime lemo nieri. Ka magi eki ne biro e kinde ma kanisa nieri noselor kata kinde ma kanisa nieri koro iyangonwa ni oselore kaluwore ni registration ne noyud ni ok nie yo makare kata nok otim registration ne e yo mitimo godo kanisni kiyango ni certificate ma gitiyo godo kata certificate ma gichiwo mar kanisa en monego bed ni en mar registration of companies kata certificate mar registration of companies kong'eyore ni mondo ibed gi certificate mar registration of companies to nyaka ibed gi list mar directors mag companies go eko. Maeri opogore gi wechewa mag siasa mapile kata maeri ok en wechewa mag siasa mapile kaka kawuono wa divert matin e weche siasa kaluwore ni magi eki gin gik mapuonjo oganda kendo gin gik mamiyo ji wigi yawore e yore mag kanisa kata yore madhi mbele mag kanisni masani eri. Koro adwani mondo amiyi video mar ojana mo confess gima oneno gi wang'e kata gima noneno gi wang'e ka entiere ei kanisa no ero kaluwore ni iiko ji maonge sanduku kendo ok oyie ni dhi osiptal. Kitho to ok oyie ne anyuolani moro amora ng'eyo kata ng'eyo ni itho kiiki aika kamano maonge anyuolani mong'eyo. Koro arwaki kendo kik wiyi wil mok i subscribe e channel ni eri kaluwore ni kopogore gi weche mag siasa to weche ma nyalo kelo puonjruok ei piny kaluo kata nyalo miyo ji bedo ka ng'eyo yo ma inyalo witgi godo gi e yo moro amora bende kwayudo to nyaka wakelni. Adwani mondo amiyi confession ni eri tiwena pachi e comment section kanyo ero.
My name is Francis Odongo Asewe. Mimi ndio kijana mkubwa ya Eli Odoyo Nyachieo mwenye alipatikana akiwa amekufa kwa kanisa ya St. Joseph's Missions of Messiah in Africa kule Rongo, ambapo tulitoka nyumbani tukaenda Kisumu, sehemu ambapo tulikuwa tunaishi kule Manyata. Baadaye akaniambia, mtoto wangu, mama amejitenga na mimi kwa sababu nimekuwa muamini wa kanisa ya St. Joseph Missions of Messiah in Africa. Walikuwa wanatuambia sisi kama waamini wa kanisa ya St. Joseph Missions of Messiah in Africa, ukigonjeka hakuna kwenda hospitali, ukipata kama accident hakuna kupeleka hospitali, ukikufa hakuna kwenda mochari, ni kukaa hapo na kuombewa.
Ukikufa hapo ni kuzikwa hapo hapo, hakuna mambo ya kuzikwa kwa sanduku, nothing like that. Na sasa walikuwa wanatuambia kama tumeshachukua oath ya kuishi kanisani, ukitoka there are some of the penalties you will face, some of the consequences ni lazima unge face. Such consequences were like death, thunderstorm, a lot of sickness. Ukiamka asubuhi saa 3 ni maombi, ilikuwa tu maombi saa 3, ikifika saa 6 ni maombi, ikifika saa 9 tena ni maombi, ikifika saa 12 ni maombi tena, hivyo hivyo tena saa 3 usiku ilikuwa ni mambo tu ya maombi. Ukishakaa hapo unatengana na watu ya nyumbani na relatives. Tulikuwa tunaambiwa ukikufa ukiwa hapo kanisani, tuseme ukufe kwa vita ama ugonjeke na ukufe hapo, utakuwa unaenda mbinguni. Lakini ukigonjeka hapo, watu wa nyumbani wakuja wakuchukua kupeleke hospitalini, hapo sasa utaenda jehanamu direct. Ukiwa involved kwa such chaos na upigwe ama uwawe ama ugonjeke ukufe, au walikuwa wanasema sasa umekufa kama Christian martyr, hapo sasa unaenda mbinguni. Ile kitu yenye haikuwa inanifurahisha ni hivi, mtu akikufa haikuwa inatakikana mtu yeyote ya nyumbani ajue, na watu walikuwa wanakufa na wanazikwa hapo hapo tu. Hakuna mtu ya nyumbani mwenye alikuwa anafahamishwa kumbe kwamba kuna mtu amekufa hapa kanisani. Alikuwa anazikwa tu na kuna kuzikwa na sanduku. Sasa unajua sisi wakati tulikuwa wadogo tulikuwa tunaogopa sana, tunajiuliza hii ni maisha gani? Haitakikani akipita hivi ukae chini ama usimame. Hiyo ilikuwa kama heshima yake. Na hapo pia watu hawako wanakubaliwa wavae viatu ama slippers wakiwa ndani. Haikuwa inakubalika mtu akuwa awe na mpenzi yake hapo kanisani. Hata ukikuja na bibi yako mnatengana kabisa, hamkai pamoja na bibi yako, na mkipatikana mnakaa pamoja mnafukuzwa. Sasa wakati nilikuwa kanisani hapo, kuna wenye walikuwa wanakufa wakizikwa tukiona. Ni watu wengi, si mtu mmoja, si watu wawili, si watu watatu, ni watu wengi, mpaka hata wazee. Kuna wazee walikuwa wamezeeka wanakufa na wanazikwa, ni watu wengi. Hata sisi tulikuwa tunaogopa kabisa, tunasema sasa ukipita sehemu ya kaburi, ukiangalia kaburi hivi, hata unaogopa, unashtuka. Watu wengi hawakuwa wanajua, kwa sababu watu hawakuwa wanakubaliwa kuleak any message. Unajua watu walikuwa wanaamini yeye ni Mungu, na wakati alikuwa anapita, watu walikuwa wanapiga magoti, watu wanaabudu, wanasema Mungu ndio huyo, watu wanaongea polepole. Lakini yeye alikuja akagonjeka, mpaka hata waamini wa hiyo kanisa walikuwa wanashangaa, wanajiuliza Mungu amegonjeka aje? Hata wakati tulikuwa tunapatiwa hiyo information, nilijiuliza maswali mingi, kwa sababu wakati tuliingia tuliambiwa huyu ni Mungu na ni Mungu mwenye hawezi gonjeka, hawezi kufa. Lakini baadaye alikuja akagonjeka. Watu walikuwa wanakuja na magari kubwa kubwa, so unaona hata wako na advocate yao, na advocate unajua analipwa tena pesa mingi. Sasa walikuwa na pesa hadi ya kulipa advocate. Advocate ni ya kanisa, walikuwa na pesa ya kulipa advocate. Sasa tuwezi sema ati pesa ya kuomba ndio ilikuwa nalipa mpaka advocate. You advocate analipwa pesa mingi, over 100,000. Alikuwa analipwa pesa nzuri. Sasa kuna wenye walikuwa na sponsor kanisa. Hata huyu JC officer mwenye alikuwa amekufa, mwenye sasa alileta shida mingi hapa kanisani. Alikuwa anafanya kazi huko, lakini mshahara yake yote alikuwa analeta kanisani. Juu mtoto yake na bibi yake wote walikuwa hapa kanisani, walikuwa wanaishi hapa. Sasa pesa yenye alikuwa anapata mshahara yake alikuwa analeta hapa. Hata kuna times alikuwa anaenda anachukua loan. Juu sasa unaona hawa mama wazee, ni hawa mama ambao hawana future, waliachana na mabwana zao mamiaka ya kitambo, ma 1990s huko kitambo sana. Sasa hao ni wale watu ambao future yao ilishaharibika. Sasa hawawezi takia mazuri au wasichana wadogo. Sasa walikuwa wana brainwash